Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Karibu kwenye darasa. Darasa la leo tutazungumzia nyakati za Kiswahili. Katika Kiswahili tuna nyakati nne. Kuna nyakati nne katika Kiswahili. Kuna wakati uliopita, wakati uliopita, wakati timilifu, wakati timilifu, wakati uliopo, wakati uliopo, wakati ujao, wakati ujao. Wakati uliopita tunatumia li, li. Wakati uliopita tunatumia li. Wakati timilifu, wakati timilifu tunatumia me, me. Wakati uliopo, wakati uliopo tunatumia na, na. Wakati ujao, wakati ujao tunatumia ta, ta. Wakati uliopita ni kitendo ambacho kilikamilika ama kilimalizwa muda mrefu uliopita. Sio sasa, sio muda mfupi umepita, lakini muda ambao umepita kitambo. Kwa mfano, mimi nilikula chakula. Mimi nilikula chakula. Mimi nilikula chakula. Wakati timilifu inaonyesha kitendo ambacho kimekamilika muda mfupi uliopita. Kitendo ambacho kimekamilika muda mfupi umepita, sio kitendo cha zamani ama kitambo, ni kitendo ambacho kimekamilika sasa. Sasa hakiendelei, lakini kimekamilika, ila kimekamilika sasa. Tunatumia me. Kwa mfano, mimi nimekula chakula. Mimi nimekula chakula. Wakati uliopo ni kitu ambacho unachokifanya sasa. Ni tendo ama kitendo ambacho kinafanyika katika wakati huu wa kuzungumza. Sasa tunavyozungumza, kitendo chenyewe kinaendelea. Unatumia na, mimi ninakula. Mimi ninakula. Wakati ujao. Wakati ujao, hiki ni kitendo ambacho hakijafanywa, hakifanywi saa hii, ila kitafanyika wakati unaokuja, mustakbali. Mustakbali ndipo kitendo chenyewe kitatendeka. Wakati ujao tunatumia ta. Mimi nitakula chakula. Mimi nitakula chakula. Kwa hivyo kuna nafsi na kiwakilishi. Nafsi, kiwakilishi. Nafsi, mimi ni. Mimi ni, kwa mfano, mimi nilikula. Mimi nilikula chakula. Sisi, kiwakilishi tu. Sisi tulikula chakula. Wewe u, wewe ulikula chakula. Nyinyi m, nyinyi mlikula chakula. Yeye a, yeye alikula chakula. Wao wa, wao walikula chakula. Kwa hivyo sentensi ya Kiswahili tunaanza na nafsi, kiwakilishi nafsi, alafu baada ya kiwakilishi tunaweka wakati. Mimi, nili, tuli, uli, mli, ali, wali. Baada ya wakati tunaweka kitenzi. Kitenzi kinakuja baada ya wakati. Nilikula, tulikula, ulikula, mlikula, alikula, walikula. Wakati unaweza badilisha useme mimi, Nimekula, mimi nimekula, unabadilisha wakati. Sisi tumekula, wewe umekula, nyinyi mumekula, yeye amekula, wao wamekula. Unabadilisha wakati uliopo, ninakula, tunakula, wewe unakula, nyinyi mnakula, yeye anakula, wao wanakula. Wakati uliopo, mimi ninakula, sisi tunakula, wewe unakula, nyinyi mnakula, yeye anakula, wao wanakula. Wakati ujao unatumia ta. Mimi nitakula, sisi tutakula, wewe utakula, nyinyi mtakula, yeye atakula, wao watakula. Ni katika wakati ujao. Kiswahili kuna nyakati nne: wakati uliopita li, wakati timilifu me, wakati uliopo na, wakati ujao ta. Ta. Welcome to our today's lesson. We are going to take the tenses, the Kiswahili tenses. Nyakati, nyakati means tenses. So in Kiswahili we have four tenses. Kiswahili we have four tenses. We have the wakati uliopita. Wakati uliopita is the past tense, the past tense. And we are going to use li. Li is going to show the past tense, the positive form. Li. For example, mimi nilikula chakula. Mimi nilikula chakula means mimi nilikula. I ate food. Mimi, I ate, nilikula chakula, food. Wakati timilifu, wakati timilifu is the present perfect tense. The present perfect tense. You are using me. Mimi nimekula chakula. Mimi nimekula chakula. I have eaten food. I have eaten food. Mimi nimekula chakula. Wakati uliopo is the present continuous tense, the action that is happening now. You are going to use na. Mimi ninakula chakula. Mimi ninakula chakula. I am eating food. Mimi ninakula chakula. I am eating food. So we are using na for a continuous tense, something that is happening now at the moment. I am eating food. Wakati ujao is the future tense. The future tense, you are using ta. Mimi nitakula chakula. Mimi nitakula chakula. I will eat food. Mimi nitakula chakula. I will eat food. Mimi nilikula chakula. I ate. Past tense li. Mimi nimekula chakula. Present perfect. I have eaten food. I have eaten food. Mimi ninakula chakula. Present continuous tense. I am eating food. Na mimi nitakula chakula. I will eat food. Ta. In the examples above, I have only used mimi. So if you want to say we, you, they, like that, nafsi kiwakilishi. So mimi, the pronoun for mimi, it is ni. Mimi ni. So after the pronoun, we will have time. Past tense. Nili. Mimi nilikula. I ate. That is the past tense. If you are going to say we, sisi, we, tulikula, we ate food, sisi tulikula chakula.
Wewe, one person, singular you, the singular of you, wewe ulikula, you ate. Nyinyi, the plural of you, nyinyi mlikula, you ate. The plural, the wewe is the singular you, one person, ulikula. Nyinyi is the plural you, mlikula. Yeye alikula. Yeye, it is for both he and she. He and she, the pronoun is a, alikula. Yeye alikula. He ate or she ate. Wao walikula. Wao alikula. Wao is they. They ate. Walikula. So, mimi nilikula, I ate food. Sisi tulikula, we ate. Wewe ulikula, you singular, you ate. Wewe ulikula, you ate, which is singular. Nyinyi mlikula, you ate, which is plural. Yeye alikula, he or she ate. Wao walikula, they ate. Now, if I want to change the time, I will just change here. So, when I want to change time, I'll just change these parts. For example, if I want to say, I have eaten. If I want to change the time, I will change only this part. I have eaten, I'm going to use me, nimekula. We have eaten, tumekula. You have eaten, umekula. You have eaten, plural, mumekula. He has eaten or she has eaten, amekula. They have eaten, wamekula. If I want to make it present continuous, I'm going to use na, ninakula, I am eating. Tunakula, we are eating. Unakula, you are eating, singular. Munakula, you are eating, plural. Anakula, he is eating or she is eating. Wanakula, they are eating. If I want to make it future tense, I will use ta, nitakula, I will eat. Tutakula, we will eat. Utakula, you will eat, singular. Mtakula, you will eat, plural. Atakula, he will eat or she will eat. Watakula, they will eat. So these are the Kiswahili tenses, nyakati, the past tense, wakati uliopita, the present perfect, wakati timilifu, the present continuous, wakati uliopo, and the future tense, wakati ujao. Thank you very much for watching.